Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa katika swala la michezo ambayo siku ya leo imekuwa gumzo kubwa ni kuhusiana na ugomvi wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia kwa sasa Simba wanajiandaa na mchezo wa fainali ya kombe la FA kule Kigoma dhidi ya Yanga Sports Club, lakini siku ya leo kuna gumzo kubwa limeweza kuibuka baina ya Haji Sunday Manara, huyu ni afisa habari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kusahau ugomvi huu unamhusisha yeye na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Barbar Gonzalez. Ifahamike siku ya leo tumeweza kumshuhudia Haji Sunday Manara, kuna audio imeweza kuvuja. Kama hujaisikiliza audio hiyo, hebu isikilize kisha tutakuja kukujuza ni nini alichokijibu Barbar Gonzalez. Huyu ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Hebu sikiliza kidogo audio hii.
Nimeteseka sana. Nimeteseka kwa muda mrefu. Sio kwamba naacha kwa sababu yote. Ninachoogopa hawa kila hila wanaonifanyia inashindikana. Wasije kuniua hawa. Mimi na watoto wadogo nasomesha, ni maskini, familia yetu maskini. Mimi ndo nawaangalia wazazi wangu, nawaangalia watoto wangu. Hawa watakuja kuniwekea hata unga. Jana wameenda kumsingizia eti nilikuwa na Ghalibu. Naenda leo ushahidi moa na mbele Minara ilisema eti Kigamboni na Posta, kwa hiyo kutoka Posta na Ghalibu kenda kambi ya Yanga. Is it fair kweli? Mimi naweza nikaisaliti Simba mimi? Kwanza sikuenda Posta, sikuenda Kigamboni, uongo. Alafu wanatunga. Baadaye naisoma simu ya yule askari aliyoletea inaonyesha ni tarehe 7. Eti wao wanatengeneza ni tarehe 20. Wakati simu nimeona mwenyewe imesoma mimi nilikuwa kwanza, kwa nini nifuatilie kiasi hicho? Posta nikaenda Kigamboni. Mimi kasaliti club. Yote watakuchafua. Siwezi tena, siwezi. I'm sorry, naipenda Simba. Nilichokitoa na Simba wanajua. Basi inatosha. Nalipwa 700. Sina contract, sina chochote. Nimejitoa kwa klabu kwa nguvu kubwa. Dhulma wananifanyia, dhulma wananidhulumu. Mungu atanilipia, Mungu atanilipia. Wamedhulumu, Mungu atanilipia. Mimi Muislamu safi, Mungu atanilipia. Na kuhakikishia, I promise you, Mungu atanilipia.
Yes, baada ya kusambaa sauti ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara akimtuhumu mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbar Gonzalez, hatimaye amefunguka juu ya hilo. Barbar alipoulizwa mapema leo amesema amesikia maneno hayo, lakini kwa sasa akili zake zipo kwenye mechi yao ya fainali ya kombe la ASFC, yani kombe la Azam Federation Cup dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sports Club, kisha mengine yatafuata. Barbar amesema hivi: nimesikia hayo maneno, focus yangu kushinda mechi ya Jumapili, mengine yatafuata. Ni maneno mazito kutoka kwa Barbar Gonzalez. Kwa upande wake ameweza kuisikia audio ya Manara, kwa hiyo mengine yatafuata. Mimi na wewe hatujui ni kipi kilichowasibu Haji Sunday Manara na Barbar Gonzalez. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumshauri Haji Sunday Manara baada ya kuongea maneno mazito kwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbar Gonzalez, ambaye siku ya leo ameweza kuambatana na kikosi cha Simba kule Kigoma. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.